Yetu ya Morogoro kushuka. Katika utangulizi wetu tutakuwa na mambo makuu manne. Jambo la kwanza, tutakuwa na ufafanuzi ama utangulizi wa mada yetu. Na jambo la pili, tutakuwa na sababu zinazopelekea sanaa yetu ya Morogoro kushuka au kuyumba. Jambo la tatu, tutakuwa na suluhisho. Je, nini kifanyike ili sanaa yetu iweze kurudi kuwa kama zamani ilivyokuwa? Na jambo la nne ambalo ni la mwisho kabisa, tutakuwa na hitimisho kwa yale ambayo tumeyapata. Kwa hiyo hapo, kutokana na saa hivyo vyote nilivyoelezea, ningeomba sasa nianze na kitu cha kwanza cha utangulizi. Nitaelezea kwa ufupi mada yetu husika ili jamii nzima ijue nini tunakwenda kujadili na kuzungumza. Utangulizi wetu utakwenda kama ifuatavyo. Utangulizi wetu au mada yetu inahusu sanaa ya Morogoro. Sanaa ya Morogoro kwa karne hii, kwa kipindi hichi, kwa inavyoonekana imeshuka sana kiwango tofauti na zamani. Sasa hapo kuna vitu ambavyo vilipelekea sanaa kushuka na kuna vitu ambavyo kabla sanaa kushuka vilipelekea sanaa kuwa juu. Kwa hiyo tutajadili mbele, tutajadili sababu gani zilipelekea sanaa kushuka na pia tutajadili sababu gani ambazo zilipelekea sanaa kuwa juu ili tuzirudie, tuzizidishe zaidi tena ili sanaa iweze kuwa juu ya Morogoro. Kwa hiyo ningeomba sasa tuje katika kifungu cha pili cha sababu zinazopelekea sanaa kushuka. Ningeomba mawazo yenu ndugu zangu.
Kwa kunipatia nafasi hii ya kuzungumza sababu inayopelekea sanaa yetu ya Morogoro kushuka chini. Kwanza kabisa nianze na upungufu wa production. Kwa sanaa yetu ya Morogoro, baadhi ya wasanii au ningesema kwa kiasi kikubwa wasanii wanategemea production, lakini kwa Morogoro hapa production imekuwa chini. Kwa hiyo wasanii wanashindwa kupata kufanya sanaa, kuendelezea sanaa mbele kwa sababu ya kukosa production. Na sababu nyingine inayopelekea wasanii wa Morogoro kuwa chini au sanaa Morogoro kuwa chini ni kutokuwapo na pesa ya kuendeleza sanaa. Maana sanaa ili iendelezwe lazima kuwe na pesa, fedha lazima iwepo ili tuweze kuendeleza sanaa. Lakini pindi pesa inapokuwa hakuna, basi sanaa inakuwa haiwezi kuendelezwa. Lakini pia sababu nyingine inayopelekea sanaa ya Morogoro kushuka chini, naweza nikasema ni ya kuzungumza kuhusiana na mada yetu hii. Sababu ya kwanza ambayo mimi nadhani inasababisha sanaa kuwa chini, sanaa yetu ya Morogoro, kwanza kabisa ni kutokuwepo na production za kutosha. Mimi naamini kabisa kwamba kama hakuna production za kutosha, sanaa haiwezi kufika mbali, maana hatutaweza kuendeleza sanaa bila kuwepo na production. Mfano wa production naweza nikasema kamera hizi za kushutia video, kompyuta kwa ajili ya kuedit na kurekebisha movie, pamoja na mareflector na vitu vingine kadha wa kadha vinavyosababisha sanaa yetu kuendelezwa. Lakini pia sababu nyingine ya pili ni kuhusu wasanii. Wasanii wa Morogoro yani wana tabia ya kuwa na ubinafsi fulani, yani kwamba mtu kwa kuwa anamiliki production basi anakuwa na ubinafsi, anataka zile production azitumie yeye pamoja na wasanii anaowahitaji. Lakini wasanii wengine ambao wanadhani hawana production, ambao kabisa anajua kabisa kwamba akiwatumia anaweza akapata chochote kitu kutoka kwao, lakini unakuta hawatumii, yani anatumia production zile kwa mambo yake binafsi. Mimi nadhani hiyo pia ni sababu ambayo inasababisha sanaa yetu ya Morogoro kushuka chini.
Asante.
Nadhani tumemsikiliza ndugu yetu, mchango wake wa hoja yake. Nafikiri tumeielewa na tumejifunza kitu kupitia hiyo hoja. Sasa ningeomba mtu mwingine naye atoe sababu zake.
Kwa kupata nafasi hii, moja kwa moja niende kwenye mada.
Mimi ninachodhani kikubwa kinachofanyisha mpaka leo hii mkoa wa Morogoro unarudi nyuma, yani kimichezo kwa ujumla. Shida kubwa cha kwanza, sisi wasanii kama wasanii hatuna umoja. Hivi unategemea kwamba sisi wasanii tukiwa hatuna umoja, unafikiri kwamba tunaweza kufikia lengo? Hatuwezi kufikia lengo. Kwa hiyo kikubwa nilichokuwa naomba, kwanza wasanii tujitambue. Na pia wasanii tuwe na umoja. Tukishakuwa na umoja ndio tutajua hata machumbuko ya matatizo mengine. Cha pili, nilikuwa naomba viongozi wa Morogoro, mkoa huu tumejaliwa vipaji vingi sana. Vipaji vipo kila sehemu, lakini nashangaa Morogoro nazidi kudidimia. Hivi viongozi wa Morogoro hamuyaoni hayo? Tunaomba mtushike mkono, wasanii tupo. Ila ndo hivyo, kutokana na changamoto nyingi ambazo tulizokuwa nazo utafutaji, wasanii wengi wa Morogoro, wengi kipato chetu ni kidogo. Kwa hiyo tunaomba pia watu wenye uwezo waweze kutushika mkono ili tuweze kutimiza nini? Kutimiza ndoto. Asanteni jamani.
Tungependa tuisikilize at least michango miwili ya mwisho tuweze kuendelea na kifungu kinachofuata. Tungemkaribisha mwingine nadhani.
Kwangu mimi nilikuwa nataka kuzungumza kuhusu Chasamba aliposema kuhusu wasanii. Bwana, wasanii sasa hivi wanarudi nyuma kwa ajili ya vitu vya kijinga, yani wameendekeza vitu vya kijinga sana. Kwanza wameendekeza starehe, baada ya kuangalia vitu vya muhimu wanaendekeza sana starehe. Kwa hiyo ndo ninavyoona mimi, nahisi ndo tatizo ndo lipo hapo kwangu mimi, na sababu nazohisi ndo kuhusu wasanii namna wanavyorudi nyuma kwa ajili hiyo.
Okay.